Kwanza jua kwamba matokeo ya leo hayahusiani na mechi inayofuata. Matokeo ya leo ni mechi, matokeo ya leo, mchezo wa leo umekwisha. Tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Kwa ajili ya mchezo unaokuja.
Yes.
Pengine sasa mara baada ya mchezo wa hii leo unaona ugumu kwa michezo inayokuja, kwa maana ya timu kuwazoea kwamba tayari wamekwisha kutoa ubingwa, hawa tuna uwezo wa kuwafunga.
Hiyo inakuwa ni juu yao kufikiria. Kwa mimi siwezi kufikiria hivyo. Ninachokifikiria ni kwamba tutajiandaa kwa ajili ya michezo inayofuata. Tuna mechi tano, tunahitaji alama tatu. Sawa. Ni namna gani tutazipata hizo alama tatu katika mechi tano ni uamuzi wa sisi na benchi la ufundi. Kwa hiyo tunakwenda kwa ajili ya kujiandaa na mechi tano za ligi. Tuna mechi tatu katika hizo tano, tuna mechi nne Dar es Salaam. Kwa maana kwamba tuna mechi na Coast Union, tuna mechi na Polisi, tuna mechi na nane hawa Mtibwa, mechi tatu. Alafu tuna mechi moja ya kutoka nje dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo unaona katika mechi nne, yani alama 12 alafu tukose alama tatu, basi tutabidi tuvunje kabisa na timu na majengo yote tuuze.
Na namna timu ilivyocheza siku ya leo, kama afisa habari wa klabu, je, umeridhishwa na kiwango cha siku ya leo?
Mimi naridhishwa na kiwango siku zote Yanga inapocheza. Naridhika na kiwango siku zote Yanga inapocheza. Hata nikihojiwa huwa nawaambia kuna siku inakuwa mechi ngumu kwetu, wenzetu wanakuwa wamecheza vizuri, lazima tutoe credit kwao kwamba wamecheza vizuri. Kuna siku sisi tunacheza, kuna siku na sisi tunacheza vizuri na kupata matokeo. Leo tumecheza vizuri sana, tumecreate nafasi nyingi, tumepoteza. Tumepoteza nafasi nyingi sana. Naamini kwamba tunaenda kuweka mazingira vizuri kuhakikisha kwamba mechi inayokuja tukipata nafasi tunaweza kuzitumia. Na ndio mara nyingi inakuwa hivyo. Kuna mchezo unaweza mka create nafasi nyingi sana msizitumie. Kuna mchezo mna create nafasi moja tu na hiyo mnatumia na mnachukua matokeo.
Yannick Litombo Bangala pamoja na Shwaboy tumeona kwa hii leo hata benchi wa kuwepo ni majeraha. Wanayanga wanataka kujua wamepata majeraha ama zilikuwa tu ni mbinu za mwalimu?
Wewe jana uliongea na kocha. Jana uliongea na kocha.
Yes.
Kocha alizungumzaje? Kocha alisemaje?
Kusema kwamba ni majeruhi, alisema wapo.
Sasa wapo. Sisi tuna wachezaji 30. Kwa ni plani tu ya mwalimu kuwatumia. Kwa hiyo unafikiri utatumika kila siku. Ndio maana hata wewe leo umesafirishwa na bosi wako kuja Mwanza. Siku nyingine atakuja mwingine. Si ndio? Siku nyingine atakuja mwandishi mwingine. Si mko waandishi wengi? Una waandishi wengi, unaona unamtumia wewe mmoja kila siku. Leo umetumwa wewe. Siku nyingine atakuja mwingine kunihoji. Na ndio ilivyo, sisi tuna wachezaji 30, wengine wametumika mechi iliyopita, wengine wamepumzika leo, hawakuwepo kwenye bench kulingana na plan ambayo alikuwa nayo mwalimu, lakini pia kulingana na mazoezini walifanyaje siku ya jana na juzi. Tunaendelea kuangalia mechi inayokuja atampanga nani na nani. Kwa hiyo ni majukumu ya benchi la ufundi ambayo sisi kama management hatuwezi kuyaingilia.
Zimesalia siku 5 kuelekea katika mchezo unaokuja, na hapa Mwanza kuna viwanja vingi, kuna CCM Kirumba, Nyamagana, lakini pia Butimba. Ni uwanja upi ambao klabu ya Yanga mtakuwa mkifanyia mazoezi yenu?
Tutawaambia baadaye uwanja gani, lakini nadhani hatutakuwa hapa Mwanza, tutakuwa Shinyanga. Kwa hiyo kama unataka taarifa itabidi mtufuate Shinyanga.
Lakini pia tunaona maneno mengi yanasemwa na mashabiki, lakini pia na viongozi kwamba hapa Mwanza ni ngome ya Yanga. Sasa kuelekea mchezo wenu wa dabi hapa katika uwanja wa CCM Kirumba, unawaambia nini sasa mashabiki na wapenzi wa Yanga kama ni ngome yenu kweli kuelekea mchezo huu?
Kwanza sijajua ngome yetu wanamaanisha nini.
Kwamba ni sehemu ambapo kuna mashabiki wengi sana wa klabu ya Yanga.
Yanga ina mashabiki wengi nchi nzima. Yaani wewe usiongopewe na mtu. Yanga nchi nzima tuna mashabiki wengi. Kila tunapoenda sisi viwanja vinajaa. Kwenye mechi zetu. Kila tunapoenda sisi viwanja vinajaa. Kwa hiyo sisi nchi hii ya Tanzania tuna mashabiki wengi kila kona. Kwa hiyo sio tu Mwanza. Kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wa Yanga kwamba tupo Mwanza, kila sehemu sisi kwetu ni nyumbani. Waje kwa wingi Jumamosi kwa ajili ya kuisupport timu yao. Timu inaandaliwa vizuri, timu iko na morali na target yetu ya kuchukua mataji yote iko pale pale. Na tunakwenda kucheza na Simba kwenye mchezo wa nusu finali, sio mchezo rahisi kwa sababu wao akili yao yote na nguvu zao zote wamezielekeza hapo. Kwa na sisi tuelekeze nguvu na akili zetu hapo kwa sababu tunataka mataji yote mawili.